Yes, mimi natoka Samalo, niko na my brother hapa Dakota de la V, brother Nyaji.
Poa, mambo yanaendaje?
Uko poa?
Alhamdulillah, Mungu mkubwa.
Mambo ni mengi au mambo ni machache?
Mambo ni kiasi vile Mungu anatujalia. Unajua ukipata uhai tu na afya basi, haya mengine yote tunakutana nayo humu humu mjini. Yeah.
Sawa, nataka nijue kitu kimoja. Fainali hii hapa ya Simba na Berkane, jina ni gumu, RS Berkane yao wao manispaa ya Morocco huko huko.
RS Berkane, Renaissance Berkane.
Inachezwa Zanzibar, uwanja wa Amani, na Mheshimiwa Rais Dr. Hassan Mwinyi atakuwepo kama mgeni na amechangia baadhi ya huduma kuwasapoti Simba. Tukiachana na mgeni rasmi na nini, vipi mtani anachukua kombe na kuipa heshima taifa?
Mtihani mgumu, mtihani mgumu kweli kweli. Mtani kifupi, mtihani anao, na mimi sipendi achukue kombe kama wao walivyokuwa wapendi sisi tuchukue kombe. Kwa hiyo yani wewe wala usihangaike, yani mimi sipendi wachukue na nitahuzunika sana wakichukua kombe.
Ile utapost.
Sikuposti Simba kachukua kombe, haiwezi kutokea to the my dead body.
Lakini kombe la Afrika, kombe kubwa.
Sawa, so watakuwa wamechukua wao, sasa kivipi mimi nichukue ni posti kombe lao?
Kupongeza uzalendo.
Haiwezekani kutokea. Uzalendo, unajua kwa nikwambie kitu kimoja. Tusiwe na tabia za kupenda, yani wewe tu ndo uangaliwe alafu ya kwako huwezi kuiangalia ya wenzio. Kwa sababu wewe unakumbuka mechi yetu sisi tulivyocheza hapa, tulivyofungwa 2-1. Si walifurahi sana. Sasa mimi nina nafsi gani ya kusema ni furahi watakachofanya wao vizuri? Sisi tumeenda kule tumewafunga wale, kanuni zikawa zimetuhukumu, tulibezwa sana. Sasa mimi yani kivipi? Yani haiwezi kutokea, haitokuwa. Tanzania ni kubwa, sio lazima tuiwe kwenye mpira. Tuna mambo mengi ya kujivunia Tanzania. Tuna mlima Kilimanjaro, tuna Zanzibar yenyewe, tuna Ngorongoro, tuna Serengeti. Hivyo ndio vya kujivunia.
So lazima iwe Simba.
Sio Simba, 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 Simba wabaki kuwa hivyo hivyo Simba.
Okay, sawa. Simba kwa mtazamo wa kikosi, Berkane wako vizuri kuliko Simba. Do you think mchezo kwao hutunzwa itafanyika ama ubora utaamua?
Ujue mpira sio abracadabra, sio mazingaombwe. Mpira ni uwezo. Ukishakuwa na uwezo basi utafanya kile ambacho kinaendana na uwezo wako. Itokee bahati mbaya sana ndio inatokeaga mwenye uwezo wa kuweza kupoteza, lakini uwezo ndo kitu cha kwanza ambacho kinakuweka vizuri katika mchezo wa mpira wa miguu. Na ingekuwa kama bahati bahati, sidhani kama, yani bahati mimi siioni sana, lakini mazingaombwe siyaoni sana. Mimi naona dakika 90 ambazo zitakuwa bora sana. Sisi Renaissance Berkane tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuweza kulichukua kombe na kulipeleka Maroc.
Lakini Berkane nao waoga, wanamhofia mnyama akiwa nyumbani kwake.
Of course ni lazima. Unajua katika mapambano yoyote, ukitaka kufanya kitu kizuri ni lazima utambue nguvu na udhaifu na ubora na nafasi ya mtu ambaye unafanyaje unapambana naye. Ni kama vile unapokuwa mjasiriamali, kuna kitu kinaitwa SWOT analysis. Kabla ya kufanya ujasiriamali wako lazima upite katika ile SWOT analysis, katika zile herufi ambazo kila herufi moja imekamata maana yake. Umeona pale kuna strength, kuna weakness, kuna opportunity, kuna threat. Kwa hiyo ni lazima upite katika vile vitu ili uweze kukabiliana na kile ambacho unakuja kukutana nacho. Kwa hiyo Mwarabu anajua nini anachokifanya. Si umeelewa? Mwarabu anajua nini ambacho anakifanya, kwa hiyo sidhani kama atakuja kizembezembe kama vile ambavyo wao wanafikiria. Shida tu ndugu zetu mpira wameuhamisha, wameutoa miguuni, wameuweka mdomoni. Sawa, ngoja tuone mdomo unaweza ukaleta matokeo. Ukileta matokeo basi itakuwa ni kheri kwao.
Lakini wao wanasema hii tunabeba.
Wamesema wao wamebeba.
Bado dakika 90 za amani tunazisubiri.
Hilo ndo la msingi, tusizungumze kusadikika. Mara ya mwisho leo kuniuliza hivyo hivyo ukasema hii wanasema itakuwa, ngombeaje? Wamecheza
Nilikwambia kwamba wanasema penali wanafika, ukasema haiwezekani.
mpaka wafike.
Wamefika tayari.
Si ndio hivyo sasa? Hapo ndo tutazungumza. Huwezi kuongea kitu ambacho kesho ukijue. Mwenye kuyajua ya kesho ni mmoja tu peke yake, Mungu peke yake ndo anayajua ya kesho, ya baadaye, ya minutes zinazofuata. Lakini ya kesho sisi wote ni watu ambao tunafanyaje? Tunasubiri. Umeona, sisi ni watu wa kusubiri kuona kesho itakuwaje. Wakifika, wakipata kombe basi utakuwa ni wakati wao, lakini mimi siwezi kuwapongeza. Haiwezi kutokea.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanaamini bado wameonewa kwa sababu procedure zote za kufata ule uwanja, za kuangalia uwanja ili mechi ichezekwe kwa pale Mkapa ulifanyika. Sawa.
Lakini dakika za jioni kabisa CAF akaamua kwamba uwanja wa nje ya Amani, kwa sababu uwanja wa Amani na uwanja wa Barakani sijui vinafanana, si ndio? Kwa hiyo kama kuna hujuma, do you think kuna hujuma kweli kama wanavyodhani baadhi ya mashabiki wao?
Ukitaka kujua hujuma kama ipo, lazima wao walitakiwa wajiangalie kwanza tarehe 8 mwezi wa 3 2025, wao mbona waliwafanyia hujuma mashabiki wao?
Hujuma ipi?
Hawakuja uwanjani na watu walinunua tiketi. Tena hiyo hujuma waliifanya sio kwa mashabiki wa upande mmoja, walifanya hadi hujuma kwa mashabiki wa Yanga, umeona, na mashabiki wapenda mpira. Kwa hiyo Waswahili wanakuambia ukiua kwa upanga
Kama tadini ndani.
na yani ukiua kwa upanga na wewe lazima uwae kwa mpanga, kwa sababu wao walishadadia wakafurahi na mpaka kesho kutwa bado wanaona kama vile wako sahihi. Sasa ngoma hii hapa imegeuka na wao wamepanga na wakakuta watu wamepanga kingine. Umeona, sasa ni bora wale ambao wao wameahirisha mchezo mapema wiki moja na change kabla, lakini wao walitubadilishia mchezo ndani ya masaa. Usiku sijui saa 1, saa 2, saa 3 wakasema wachezi. Bodi ya ligi wakatoka wakasema mechi itachezwa. Tumeshajipanga, watu wako barabarani, watu wako kwenye, wengine washafika viwanjani, wengine wako nje ya uwanja pale pale wanasubiri mchezo. Taarifa inatoka mchezo hauchezwi. Je, hawajiulizi kwamba zile tiketi ambazo watu walitumia mapesa yao kununua zimekuwa vipi? Leo wanalalamika kwamba kuna watu wametoka mikoani, watu wametoka wapi, watu wamefanyaje, wamenunua tiketi. Wanaangalia hiyo tu, hawaangalii kwamba wao pia walishafanya kitu kituko cha dunia kama kile ambacho wamekifanya siku ile. Kwa hiyo watulie tu, yani wao watulie, dawa ingie. Unajua Waswahili wanakuambia unaujua ulimbo? Unaujua ulimbo?
Ulimbo kuna sandege.
Sasa ndege akinasa pale, ili awe salama anatakiwa atulie. Lakini akizidi kupapalika ndo atasa mguu, atakuja kunasa mwili mzima na baki macho tu. Kwa hiyo watulie, waende kwenye Stadio de Amani waone nini kitakachofanyika. Sisi Waarabu tutakuwa wengi sana. Machinjio ya nani? Ya kwao. Umeona? Kwa hiyo cha msingi ni wao kutulia. Ukiwa unalalamika kuhusiana na kwamba sijui mashabiki wetu sijui vipi, sasa wao ndo waliharibu kwa sababu walidhuru mashabiki wao, mashabiki wa mpira na mashabiki wa Yanga. Mbona hilo hawalizungumzii kwanza? Unang'ang'ania tu kwamba tuliuza tiketi, tulifanya. Siku ile ya mechi ya Yanga na Simba ya tarehe 8 tiketi hazikuuzwa? Ziliuzwa. Tena achana na hiyo, na watu waliwekeza mapesa mengi sana. Kuna watu wametoka mikoani. Kuna mtu mmoja paka tuseme astaghfirullah, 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 japo kifo ni Mungu mwenyewe ndo anapanga. Anasema laiti kama mchezo ungechezwa angeingia ndani asingepigwa shoti ya umeme na kufariki. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wamesababisha mambo mengi tu kwamba mchezo umeahirishwa, jamaa katoka nje kapigwa shoti ya umeme kafa. Mechi ingecheza angekuwa mle mle ndani. Japo hatujui, Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema, wenyewe anasema kila mauti na sababu yake.
Sawa, nataka tumalize na hili hapa la mwisho. Rais wa Simba wa heshima Mo amepost waraka naye akiamini kwamba Simba imeonewa uwanja kwenda kule. Tajiri vipi?
Unajua huyo ndo tajiri wa kwanza barani Afrika au duniani, anaongea sana kuliko matajiri wenzake waongee. Yaani jamaa yani amekuwa kama sasa muuza kahawa, umenielewa? Alafu kwamba we Mo umezaliwa katika ardhi hii ya Tanzania, ni muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwani Zanzibar ni wapi pale? China, Dubai, Mozambiki, Benin.
Tanzania, lakini sio uwanja wa nyumbani.
Uwanja wa nyumbani wa Tanzania ni Tanzania ni nyumbani, popote unapoishi ni nyumbani. Ndio maana unaona Dar es Salaam kuna Wazanzibari, Musoma kuna Wazanzibari, Zanzibar kuna Wasukuma, kuna Wanyamwezi, kuna yani ndio nini nasema, ndio asili ya taifa letu. Hakuna mipaka, as long as unafuata sheria na taratibu za eneo husika na sheria za nchi. Popote sisi hapo unaamua unaweza kwenda kuishi popote katika Tanzania hii, iwe Zanzibar iwe huku bara. Kwa hiyo ameikosea sana serikali ya Zanzibar sana, na ukizingatia hiyo nchi ambayo yeye hiyo Zanzibar ambayo yeye anaiona haina maana kwa leo hii, kuna bidhaa zake kibao anauza kule.
Hii amezungumzia kuhusu Simba kwa uwanja tu.
Sasa uwanja ambao unazungumzia, si ndio? Ukishaudharau uwanja wa Amani, si umedharau Zanzibar ndugu yangu, au umedharau nini? Ndio maana yake, yani ukishaiona uwanja wa Amani haufai, na wakati uwanja una vigezo vyote vile ambavyo CAF wanavitaka, wewe unasema ule uwanja haufai, unaanza kulalamika mmedhulumiwa, sijui Zanzibar hivi, Zanzibar yeye, Zanzibar, kwamba yeye sasa anaiona Zanzibar sio part of Tanzania, wakati kule ukienda leo utakuta bidhaa zake na biashara zake zinafanyika na branches anazo kule. Sasa kwa nini? Na halipi kodi kama mgeni, analipa kodi kama Mtanzania. Bado anaidharau, kama anaiona Zanzibar haifai, mbona analipa kodi kama Mtanzania, halipi kodi kama mgeni? Kwa hiyo ni kwamba tushamzoea. Yani tushamzoea, yani ingekuwa enzi zile za taarabu zinavuma, angeunda kikundi na akawa anaimba na wenzie.
Sawa, nataka tuambie kidogo kwenye muziki pia. Jana ndugu yako Nasib amezungumza na waandishi habari.
Na tumeona amewabless wadogo zake wawili Lavalava na nani na Mboso kutoka. Kitendo cha kufanya Diamond kwa ruhusu kuondoka ni cha kiungwana ama biashara yake isharudi ndo akaamua kubless aondoke?
Tatizo watu hapa Tanzania hii watu wanaishi kwa matukio. Sio, umenielewa? Na hakika kabisa nyuma kabla ya tukio la Harmonize kumdai pesa yule Ibra lisingetokea, wale watu lazima na wao wangeambiwa walipe pesa zao. Lakini sasa kuna ile tabia ya kukomeshana kwamba kila mtu anataka apate ile sympathy kutoka kwa jamii kwamba ionekane yeye ana huruma sana. Anyway, sitaki kuingia sana kwenye mambo yao hao ya mziki, mimi nimebaki kuwa mtazamaji, sina upande. Yaani mimi ukitaka kunifurahisha wewe nipigie ngoma za Alikiba.
Yeah.
Yeah.
Diamond hapa amezungumza kwamba wanamuziki wale wanaimba sana huwa watoboi kimataifa, ila wale dindi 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 dindi. Ni kweli? Do you think ni kweli?
Yeye ni fikra zake, lakini kila mtu katika maisha, unajua maisha bwana ni kama vile keki. Si umeelewa? Unaweza ukaimba sana na usitoboe, na unaweza ukaimba wenyewe wanaita matipu na ukatoboa. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndo anajua namna gani kila mja amempangia jinsi ya kuweza kupata riziki, umaarufu na kila kitu. Kwa hiyo yeye kabahatika kupata umaarufu safi kabisa, itanyanyua familia, watu wanaomzunguka, na kama hivyo umesema amewaruhusu wale vijana, kawatengenezea njia, kesho akajitegemee mtaani, ambapo ni vizuri kwa sababu amewapa njia. Sisi hapa Clouds tunasema amewafungulia dunia, wanaenda kuwa wanachokitaka.
Okay. Mimi nakushukuru sana my brother Dakota Delave.
Bwana, mimi nashukuru sana, lakini sisi tunaitwa Renaissance de Berkane kutoka Maroc. So Morocco sema Maroc.
Maroc.
Tutajia pale, tutakuja kushangilia mpira. Tumeambiwa tusikanyage, tutauawa. Tutaangalia kwenye TV na kwenye TV watatufuata.
Hapana.
Maka nasema, oh, mkija hapa na tukifungwa sijui atoki mtu, hatuji. TV zipo. Azam hapo tutaangalia.
Wamesafirisha mbuzi.
Mzee yule nimemsikia anasema amepeleka punda si. Ah, kweli jamaa wanaamini uchawi ese. Aish. Babu, Berkane 2, Simba 1.
Pilo umeisha.
Imeisha hiyo.
Aggregate 4-1.